Kitu ulicho mtu uliyemfollow hana maana yoyote na wewe, unfollow. Yaani ukiona mtu anakupotosha usimfuatilie, usiingie hata live zake. Umeelewa? Yaani unakutana na binti labda nguo anazozivaa wewe hazikupendezi, mblock kabisa, usimuone tena, usimuone
Tena.
Ndivyo ninavyofanya mimi. Nikutana na mtu aeleweki na yaani hata kama sina makosa naye, hatujakoseana, ila tunakutana naye video zake simuelewelewi, naona huyu anaweza asiniathiri mimi akaathiri akili yangu. Umenielewa? Kila siku unavyokutana naye, leo haumsikilizi, kesho utamsikiliza. Ukimsikiliza tu anakuharibu akili. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Ili usifocus naye tena, mblock. Iwe umemfollow au hujamfollow, mblock, usimuone, kwa sababu sasa hivi shetani anatumia sana mitandao kuharibu watu. Umeelewa?
Amen.
Mimi kuna watu nimewablock, sina hata makosa nayo, sitaki tu kuwaona. Kwani lazima? Mwambie jirani, kwani lazima? Wewe mtumishi wa Mungu kabisa, unakaa unaangalia mavideo ya watu wanatukana tukana kila siku na, yani kila unavyoshusha unakutana na mtu anatukana na wewe unasikiliza, anakuharibu kile cha ndani yako. Unakutana na mapicha ya watu wamepiga wako uchiuchi, unaangalia, anaharibu wokovu wako. Cha kufanya ni nini? Mblock, usimuone. Yaani mimi sijali hata wakiwa 100 ni. Umeelewa? Hata akiwa maarufu, block. Mwambie jirani block. Penda kusikiliza vitu vyenye faida. Kwa mfano, ukitoka hapo ukienda nyumbani, nenda kasikilize namna ya kufanya biashara ya genge. Ufollow watu wa hivyo, namna ya kuwa mke mtiifu. Lakini kuwa makini, mafundisho ukiona yanakuvutia na yanakusaidia, kaa jifunze kwa huyo mtu. Lakini ukiona mtu anaongea ujinga ujinga, mblock. Mwambie jirani block. Umeelewa?
Amina.
Unaona mtu ni chawa wa mizimu, block. Haleluya.
Amen.
Hakikisha unaowafuatilia ni watu wanaokujenga, sio kukuharibu. Mwambie jirani.